Bwana, la, kama jinsi nilivyokuambia mimi ni mbeba lawama, acha niendelee kubeba lawama, au sio? Wananiita Abi Mastori hapa. Leo bwana, tuliokopo nalo ni lile bwana la kuhusiana Mwijaku kununuliwa gari na mpenzi wake ama mke wake hivi ama mama watoto wake. Mimi namjua vizuri kidogo ama ile kiubaadhi kuhusiana na Mwijaku, au sio bwana? Mwijaku alishawahi kununuliwaga gari lingine kabla ya hili, au sio bwana? Sasa kitu cha kushangaza kwamba Mwijaku bwana katika peji yake akaposti kwamba anashukuru sana kuhusiana na mke wake kumnunulia gari bwana. Lile chawa Pro Max, lile chawa kubwa lile, naye likaona kumbe unijui, akaamua kuingia katika sehemu yake, naye akaacha ujumbe pale na vikatuni kama vile vinacheka hivi, akamwambia kwamba bwana wewe bwana Mwijaku bwana, hebu acha uongo, alafu akaweka kama vile vikatuni fulani hivi. Na nukuu maneno ambayo alozungumza Baba Levo lile chawa Pro Max likasema vile vile kwamba katika familia ambayo inaweza kwenda motoni ya kwanza ni wewe hapo Mwijaku, kwa sababu kama ni gari tumeagizia wote na gari zote zilifika kwa pamoja. Iweje leo hii kwamba useme kwamba mke wako ndio ameagizia gari? Wewe mbona ni muongo sana, alafu akaacha kama vile videshideshi fulani hivi. Hayo ni maneno ambayo ya Baba Levo ama lile chawa Pro Max hivi, kwa sababu anamjua vizuri Mwijaku kuliko hata sisi tunavyomjua, kwa sababu hata katika safari zao zile za pale Katari walikuwepo wote, au sio? Sasa mimi na wewe swala la kujiuliza, iweje leo hii mwanaume ufurahie kununuliwa kitu na mke wako, alafu kile kitu kumbe uliagizia wewe? Ama unataka kumpa heshima mke wako, ama unataka kumpeleka mjini mke wako, ama la, ama unatakaje yani kuhusiana na mpenzi wako? Kama unanunua kitu wewe alafu unampa mpenzi wako ndio akupe wewe. Kwangu mimi naona ni safi. Mbona wapo wanaume ambao wananunua zawadi wao wanampa mke wao alafu anapeleka ukweni na anasifiwa yule mwanamke anapeleka vitu vingi sana ukweni. Mimi naona poa sana kitendo ambacho alichofanya Mwijaku. Lakini Baba Levo alichoongea, hebu na wewe tuendelee kushare tu comment, alafu uniambie kuna kitu gani. Hebu subscribe au andika Abi Mastori, alafu subscribe tuendelee kushare. Saluti sana kwenu nyinyi ambaye mnanisikiliza.